Hasara za kuto kujitambua. Hizi ni hasara kubwa za kuto kujitambua. Karibu ndugu mpendwa katika channel yako hii ya maendeleo binafsi ambayo tunatoa elimu ya nje darasani inayolenga kusaidia katika kugundua uwezo wako, kujijua wewe ni nani, pamoja na kukupatia mbinu mbalimbali za kuwezesha kufikia malengo yako, ndoto yako, pamoja na maono yako kwa ujumla. Leo tunaangalia hasara utakazozipata kama hujitambui. Hizi ni hasara kubwa za kuto kujitambua, na ukweli ni kwamba zinaweza kuharibu maisha bila mtu hata kugundua mapema. Moja, kuishi maisha ya kuiga wengine. Usipojijua utaanza kuishi maisha ya watu wengine. Unachagua kile wanachochagua wao, unaiga ndoto zao, ndoto zisizokuwa zako. Mwisho wake unapoteza utambulisho wako, maana ukiiga mtu kile anachokifanya, pengine unaweza kupotea kwenye hicho kitu. Una mfano, unamwona mwingine anafungua biashara, biashara imekuwa kubwa mno, pasipo kujua edha ule ni wito wake, lakini na wewe unachukua pesa unaamua kuwekeza huko, biashara zako zinakufa kwa sababu sio wito wako. Kwa hiyo chagua kitu ambacho kinaendana na wewe. Sasa hiyo ni hasara mojawapo utakayoipata usipojitambua mapema, usipojua kwa nini uko duniani, usipojua kusudi la kuumbwa kwako. Hii ni hasara mojawapo utakayoipata. Utajikuta unaanza iga maisha ya watu wengine, unaanza iga ndoto zao na wala sio ndoto yako. Jambo la pili, kufanya maamuzi mabaya mara kwa mara. Kwa sababu hujui unataka nini, unabadilisha mwelekeo kila wakati, unachagua vitu visivyokufaa kwa wakati. Hii inachelewesha mafanikio yako kabisa. Ya, hiyo ni hasara ya pili utakayoipata usipojitambua. Jambo la tatu au hasara tatu, kukosa kujiamini. Mtu asiyekuwa na kujitambua mara nyingi huwa na mashaka na kila kitu, huathiriwa, yani huharibikiwa sana na maoni ya watu, nini wanachokisema kuhusu yeye. Anaishi akitafuta kuthibitishwa na watu wengine. Ndo hapo mtu anatakiwa kufanya biashara, lakini anaogopa kwamba watu watamuonaje, watu watamusemaje. Kwa sababu nini? Kwa sababu bado haja kujitambua. Hiyo ni hasara ya tatu. Hasara ya nne, kuchagua watu wasio sahihi. Mahusiano mengi yanaharibika kwa sababu hii. Unakaribisha watu wasio kujenga, unashindwa kuweka mipaka, unajikuta unaumizwa mara kwa mara. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujui watu sahihi. Unapojitambua unajua ni yupi anakufaa na ni yupi asiyekufaa. Anayekufaa unatembea naye na asiyekufaa unaamua kumwambia kiwaziwazi, wewe hunifai kwa kitu, basi unaamua kufupisha mwendo na yule mtu ambaye unaangalia asiyekufaa. Hiyo ni hasara ya nne ambayo utakayoipata utakapoishi bila kujitambua. Jambo la tano, kupoteza muda na nguvu. Unaweza kutumia miaka mingi kwenye vitu visivyo na maana kwako, ukifanya kazi au mambo yasiyokufaa. Ni kama kusafiri bila ramani wala kujua kule unakoelekea. Hiyo ni hasara ya tano utakayoipata. Hakika utapoteza muda na nguvu. Hasara utakayoipata ya sita, kushindwa kugundua vipaji vyako. Ndani yako kuna uwezo mkubwa mno, lakini hujui. Haujui namna bora ya kuweza kutumia ule uwezo, maana hujui ule uwezo. Hasara ya saba, kukosa kusudi la maisha. Maisha inakuwa ya kawaida tu bila mwelekeo wala maana yote ile. Unaishi ili mradi tu siku ziende, hujui kwa nini upo duniani, na hilo linatesa watu wengi mno. Unaishi ili mradi tu siku ziende, hujui kwa nini upo duniani. Hii ni hasara ambayo utakayoipata. Utaishi maisha isiyokuwa na mwelekeo, isiyokuwa na maana. Utaishi maisha ya kawaida. Hasara ya nane, msongo wa mawazo kupitiliza na kuchanganyikiwa.
Kuto kujitambua kunaleta presha ya maisha, kuchanganyikiwa kila wakati, kwa sababu huna mwelekeo ulio wazi. Hakika katika maisha yako usipolijua kusudi, mara nyingi unakuwa mtu mwenye stress kupitiliza, unakuwa mtu mwenye mawazo kupitiliza. Maana kusudi linakusaidia kuwa mtu mwenye kutazamia yaliyo mbeleni. Hasara ya tisa, unakuwa mtu mwenye wivu. Mara nyingi hutafurahia mafanikio ya watu wengine, maana hujui ya kwako yanakuja lini. Lakini unapoliishi kusudi na kusaidia kujua hata leo kama hujafanikiwa, lakini kesho utafanikiwa, maana unakuwa na matumaini, unaiona kesho ya mafanikio. Ndio maana muhimu sana mtu kuweza kulijua kusudi lake. Ni muhimu mtu kuweza kujua kwa nini yupo duniani. Hasara ya 10 utakayoipata hakika ni mwishoni utaishiwa nguvu na utakata tamaa, utakosa nguvu za kuendelesha kile kitu unachokianzisha kila mara na kila wakati. Maana unapoishi nje ya kusudi, hapo unapoishi bila kujitambua, bila kujua kusudi lako, hasara mojawapo kubwa unaipata, unakosa nguvu za kusonga mbele. Hata wakati wa changamoto, wakati wa matatizo, unakosa nguvu za kusonga mbele. Unakuwa mtu wa kukata tamaa mapema kiurahisi, kwa sababu huna mwelekeo. Mwishoni kabisa, kuto kujitambua ni hatari kuliko kushindwa kwenyewe, maana kwa sababu unaweza kuishi maisha yote bila kujua wewe ni nani. Ni muhimu sana uweze kujijua wewe ni nani. Asante kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Munguiko Kalaba. Unaweza kucomment na kuniambia nini ambacho umejifunza leo hii, na uweze kutumia mtu mwingine ujumbe huu ili aweze kufaidika jinsi mwenyewe umefaidika. Kumbuka, ndoto yako inawezekana.